Na ndiyo mlezi wetu wa tawi mahali hapa. Wengi tunamfahamu, labda kwa wageni, na leo atatushirikisha neno la Bwana, lakini tu si neno la Bwana na meza ya Bwana pia. Hebu mchapie Bwana makofi mengi. Hakika karibu sana baba, karibu sana. Nami bila kupoteza muda, tayari kashasimama mahali hapa. Kwa hiyo baba, karibu sana, na una muda mzuri kabisa. Karibu sana baba.
Nashukuru sana mchungaji, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za siku nyingi. Nashukuru Mungu mwaminifu sana, ametufikisha mwezi wa 11 mwaka 2024. Tunaamini kwamba atatusaidia tutamaliza mwaka huu vizuri kabisa. Pongezeni sana kwa ajili ya kazi ya Mungu na lolote jema unalofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini pia kwa afya njema mlionayo. Afya ni mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuja hapa siku ile ya kuweka wakfu jengo hili, na leo Mungu amenisaidia nimekuja tena. Huwa sitamani sana kuondoka Mahonda, lakini na lazima kwa sababu ya kazi ya Mungu. Napenda sana kuwa Mahonda, lakini utafanya nini? Maana ukikubali kufanya kusudi la Mungu unalazimika tu kuondoka. Kwa hiyo Mungu abariki sana kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi. Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Kuonana katika Bwana katika ulimwengu wa roho ni jambo la baraka sana. Barikiwe sana kuendelea kufanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu pamoja na mama mchungaji na mambo mengine yote ambayo mnafanya. Ningeomba tu mimi niseme kwamba tumesikia hapa tangazo linalohusiana na tarehe 1 ya mwezi wa 12. Hii ni siku maalum ambayo haikupangwa funzi na amshirikishe Jumapili nzuri. Tunakwenda Bwana kuendelea katika kuangalia yale unayokusudia mwenyewe. Tunajiweka mikononi mwako Bwana. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atuongoze. Katika jina la mwanao Yesu Kristo pekee aliye hai, nakabidhi neno hili nami najikabidhi kwako. Naomba tenda mwenyewe Bwana upendavyo. Baba, nami nimepokea, naomba na kushukuru. Amen. Okay. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka au mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasema enendeni kwa Roho. Maana yake ishi katika kiwango cha ukamilifu wa Roho. Enendeni kwa Roho sio kwamba kutembea hivi, ni kuishi katika kiwango cha kiroho, cha Roho.
Lakini sitaongea sana juu ya roho, nataka niongee juu ya mwili, na nataka niongee kwa lugha rahisi ambayo inafahamika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunajua tunaishi katika mwili na katika roho, na ukiangalia unaweza kuona ya kwamba mwili unaashiria sana kudhihirisha vitu vingi, kana kwamba vile vitu ni vitu ambavyo vimekaa vizuri, lakini sio kweli, kwa sababu maneno aliyoeleza hapa katika hiyo Galatia 5:16 hadi hapo, unaweza mtu kapitia neno moja moja, yaani matendo ya mwili ni dhahiri, maana yake yanafahamika. Unaweza mtu kapita moja moja ukaangalia kwamba mimi binafsi ninapoishi ndani ya kanisa hili la Mungu, haya mambo ninayo au sina? Lakini ukweli ni kwamba tunayo, na kwa sababu hatuna watu fulani maarifa katika kitu ambacho ndicho kiwango cha kimungu, kwa tunakuwa tunaendelea hivyo hivyo ili mradi tumemaliza. Si lazima sana. Kweli kwamba tunahitaji kuwa na hali ya maarifa mengi sana. Ndio maana linasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Yaani ameshaweka nini mwelekeo, ameshatoa agizo, enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana sasa mtu ambaye ana maarifa katika Bwana lazima aenende katika Roho, na kwa sababu mwili unapingana na roho na hata hatuwezi kufanya tunayotaka, maana yake lazima tuchukue uamuzi ulio mgumu zaidi. Hatuwezi kuenenda kwa roho bila kuwa na uamuzi ulio mgumu zaidi. Mahali pengine anasema kwamba nausulubisha mwili wangu. Ukiangalia neno kusulubisha, ukirudi kwenye context, yani kwenye asili yake, unaweza kuona gharama kubwa sana ambayo Bwana Yesu alipitia katika mwili anaposulubiwa. Crucify. He crucified. Yani vile alipopata shida sana katika mwili. Na sasa kwa sababu katika maisha ya binadamu kwenye wokovu, maadui wa wokovu wa mtu wa kiroho chake maanake ni ulimwengu, shetani, namba tatu mwili. Ulimwengu, shetani, mwili, hawa ni maadui watatu wa kiroho. Sasa kama maadui watatu hawa wa kiroho, adui mbaya zaidi ni mwili. Mwili wangu mimi mwenyewe ni adui mbaya sana. Mwili wangu adui mbaya kuliko shetani, mbaya kuliko ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu si rahisi sana mimi mwenyewe kujiadhibu. Naweza kukamea shetani, naweza nikaukwepa ulimwengu kidogo, lakini siwezi kujikemea mimi. Ukiona kuna watu ambao wanasimama wamemshinda mwili, lazima waheshimu sana. Na bahati nzuri naongea hapa, wote nyinyi ni vijana, wote hapa nyinyi ni vijana, wote ninyi ni vijana. Angalieni sana hapa, mnaongea mimi ni mtu mzima. Mimi niliokoka nikiwa ni kijana na nilianza huduma nikiwa ni kijana, yaani nilianza huduma hata kabla sijaoa. Sasa miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo ninaongea kitu ambacho ni halisi kabisa. Namshukuru Mungu kwamba katika miaka yote hayo mimi na mke wangu hatujawahi kuanguka dhambini, wala hatujawahi kupiga kupigana wala kufarakana. Yaani mimi katika maisha yangu yote sijawahi kuanguka dhambini, na sasa ni mzee. Lakini usidhani kwamba ni kazi ndogo.
Ni kazi kubwa sana nzito ambayo inahitaji mtu lazima uwe umeokoka, sio mtu ambaye umejiunga tu na dhehebu. Na watu wengi unaowaona ambao wamo humu kwenye madhehebu haya, wengi walishaanguka dhambini, wengi walishaanguka dhambini, wengi walishaanguka dhambini. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi tulipoteza utukufu wa Mungu sana. Mtu anaweza kufanya dhambi na anaweza kaingia ndani ya jengo la ibada, anaweza kufanya kila kitu na hata hakuna jambo linalotokea. Ndio hali halisi inaendelea, yaani ndio hali halisi ambayo ilipo. Kwa lazima mtu uelewe vizuri ya kwamba mwili wako mwenyewe unaweza kukupeleka kuzimu au unaweza kwenda mbinguni, kwa sababu mafundisho mara nyingi sana yanayohusu maisha ya kiroho ya kuzamia hayapo sana duniani. Mafundisho mengi yaliyopo ni mafundisho ya ubarikiwe na kupata pesa. Unaona, injili ya mafanikio, sio injili ya utakatifu. Kwa watu, kwa sababu wamejengwa kwenye injili ya mafanikio, kwa hiyo mawazo yao yote wamezamisha kwenye mafanikio. Anafikiri labda akiokoka shida zitaisha. Shida haziishagi watu kuokoka, na hata kufa hakuishagi, ila tu yule aliyeokoka anashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliyefanya nini? Aliyempenda. Yaani ana maumivu lakini anaonekana kama hana maumivu. Kwa sababu gani? Anaishi ndani ya Kristo. Kwa maelezo kwa urefu sana yenye ufafanuzi mzuri, hivi karibia namaliza, lakini napenda ujue kwamba mwili wako unaweza kuamua uende wapi. Katika Warumi 6 mstari wa 12, Warumi 6:12, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na vivyo na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya nini? Ya neema. Mwili lazima uwe umetolewa kabisa sadaka kwa Mungu, ili Mungu aweze kumiliki yeye mwenyewe. Kwa hiyo haitakiwi kuwashwa tamaa za mwili, hata kutii tamaa zake. Watu wengi wameutii mwili, watu wengi wameutii mwili. Unajua ni rahisi sana kujivunia mwili. Mwili ni mauti, hii ni maudongo tu haya, ni ubatili mtupu. Hakuna mwili wote utakaoingia mbinguni. Kwa hiyo ni kwamba mtu mwenye ufahamu lazima aangalie kwamba anatakiwa mwili auweke kiwango gani. Lazima mwili umtii Kristo tena kwa kiwango cha asilimia zote. Ninyi bado ni vijana, mnatakiwa mwelewe mambo hayo, kwa sababu mna ushindani mkubwa katika dunia sasa hivi. Na kitu kibaya zaidi, unajua mimi kuzungumzia mwili, mtu haanzi kushindwa nje, anaanza kushindwa ndani, anaanza kushindwa ndani. Ndio sikuwa nawaza jambo moja, nawaza hilo usiku na mchana, yaani umejenga hoja kwenye jambo moja la kimwili na limeshakamata kabisa ufahamu. Unajua kuwekwa huru fikra ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni la muujiza. Kuwekwa, yani fikra yako iwekwe huru, kwa sababu ndio Mungu alisema kwamba hivi, yani fikra inabidi simtii nani? Kristo. Sasa wengi wetu fikra hazijamtii Kristo, tuko tu katika ile inaitwa yani kwenye mihemko, unaona, ya tu kwenye nini? Kwenye mihemko, hatuko katika tunda la nini? Tunda la Roho. Sasa sababu ya mihemko, ndio maana kuta kwamba watu wengi hawana kina katika wokovu. Na nataka niwaambie kwamba ni siku za mwisho, na Bwana atachukua kanisa lake, na Bwana anawajua walio wake.
Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni kwamba inabidi kujitahidi. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 10, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ni kwamba utakuta mtu anatembea, mtu anafanya, lakini fikra yake haijamtii Kristo. Na kwa sababu ya hali ya mazoea mabaya, inakuwa ni rahisi sana kuigiza. Kuigiza. Kwa hiyo kwa sababu ya kuigiza, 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 sasa inazoeleka, inakuwa ndiyo kawaida. Tunasema awali, unajua anaturudia aswa na nini, unaona na nini, unaona. Kwa vile wameandika na vitabu sasa, lakini unakuta kwamba unajua lazima unafanya follow up, unafuatilia kwamba kila kunapokuwa kunaendelea kuna kitu kipya ambacho creative, yani kwa uwezo, by the power of the Holy Spirit, au pengine ni vitu ambavyo vimetengenezwa tu kibinadamu. Kwa hiyo ni kwamba sasa, kwa kuwa sasa hakuna muda wa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa hiyo tunakosa vitu vingi sana. Kwa hiyo tunakwenda katika ya nini tuliyoyazoea, lakini kwa kweli ni kitu kibaya sana. Na Warumi mlango wa 8, Warumi mlango wa 8 pale, Warumi mlango wa 8, nataka kusoma pale katika mstari wa 5, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwilini, si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Ndio maana maliza, nao tukiteswa pamoja naye. Maana kuna lazima gharama fulani ambayo lazima katika mwili itendeke. Kwa hiyo wale wanaofuata mwili wanataka kufa na wala hawawezi kumpendeza Mungu. Wanaofuata mwili, kipaumbele cha mtu lazima kiwe kinaeleweka kwamba yeye kipaumbele chake kiko katika mambo gani. Lakini kanisa la Mungu linajisahau ya kwamba lilinunuliwa kwa gharama kubwa sana, na linasahau kwamba mwili ni wa mauti. Mwili ni wa mauti, hiyo lazima ieleweke. Lakini roho ni wa uzima. Kwa lazima tuenende kwa roho, lazima tuishi kwa kufuata mambo ya roho yanayompendeza Mungu. Hizi ni siku ambazo za anasa, ni siku za uharibifu, ni siku za maovu mengi. Watu wengi wanakwenda na dunia, hawaendi na neno la Bwana. Hakuna atakayetosheleza tamaa hizo hata siku moja, yaani haiwezekani. Lakini watu wa Mungu ambao wameamua kabisa Huwa naona yani hamna chochote. Huu ulimwengu hauna chochote cha kumshinda Yesu, hauna chochote cha kumbadilisha Yesu. Ndio maana Bwana Yesu alisema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote kisha pata hasara nafsi yake, eh? Itamsaidia kitu gani? Angalia, kwa sababu ya mwili, yaani inaonekana kama ufalme wa Mungu ni kidogo sana, kama ni kajitu kadogo sana, kwa sababu ya mwili, kwa sababu mwili unashindana na roho, na hata hatuwezi kufanya tunayotaka. Lakini kama tungekuwa tumeenenda kwa roho, tungeweza kufanya mambo makubwa sana ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba enenda kwa roho ukitaka uzima wa milele, na wala hakuna shetani mkubwa. Unajua, wakati mwingine watu wanapoteza muda sana kwa kukemea shetani, wanapoteza muda mwingi sana. Yaani huna sababu wewe ya kuhangaika sana mambo hayo. Wewe ukiwa tayari unaenenda kwa roho, maana yake kwamba umefichwa ndani ya nini? Ndani ya Yesu. Hakuna cha kudhuru. Wewe ni mtu ambaye si wa dunia hii. Wenyeji wako uko wapi? Uko mbinguni. Watu wanaona katika roho ni watu ambao kwa kweli hawana muda sana na dunia. They don't care about this universe. Wana sababu ya mbinguni, kwa sababu ni watu ambao walishanunuliwa zamani na ni watu ambao wana muhuri wa Bwana, wana muhuri wa Bwana. Yaani mtu mwenye muhuri wa Bwana hawezi kuwa na muda. Unajua, hatuwezi kuwa tunapoteza muda mwingi sana kwa ajili ya dunia. Dunia tumeshaiona. Nilikuwa namwambia hata mtu mmoja kwamba hivi sisi yaani miaka ile ya zamani, ile miaka ya zamani ilikuwa ukinywa soda moja tu ilikuwa na ladha nzuri na ilikuwa inakidhi yani shauku yako, lakini leo hata unywe soda 10. Kwa sababu gani? Ulimwengu umechuchuka, zinatembea sana, rangi nyingi zinatembea na majina inaitwa chemical na yana chemitrade na chemicals, unaona, yani hivyo vitu vinatembea katika ulimwengu wote, na watu wanaangalia rangi alafu wanaangalia na majina. Hata kwenda kununua dawa, dawa ni ile, lakini anaweza kabadilisha jina tu au akabadilisha rangi. Kwa hiyo ni kwamba ndani yake, lakini haina thamani kubwa, imeshachuchuka. Wewe unahangaikia, unaona makreti ya soda, sijui nini, mafriji, sijui vitu vingi, yaani unapoteza wakati, wasting time kabisa. Ndio maana ukiongoza na Roho, Roho atakuongoza ya kwamba wewe maisha yako lazima yanakuwa na limitation. Kwa sababu gani? Katika moja tuna roho kiasi, self control, kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu hawajizuii. Huwezi kila kitu, huwezi kila kitu. Mambo mengine iachie dunia, kwa sababu dunia ni hapa, eh? Na uzuri wake kama mtu unafanya vizuri na Mungu, sasa hayo mengine atakuzidishia kama atakuzidishia, lakini wewe kiufahamu utakuwa uko vizuri, kiakili yako uko vizuri na kiroho uko vizuri kabisa na afya uko vizuri, kwa Mungu anakuzidishia. Lakini watu wanakuwa corrupt kabisa, kwa sababu wanaingia mahali wanakwenda katika mwili na wanapoteza uhusiano wao na Mungu. Yaani nataka nikwambie, Mungu atusaidie sana, kwa sababu kipindi tunachoishi hiki, Biblia inasema ni kipindi, ni wakati wa hatari, ni wakati wa hatari. Haya, Warumi mlango wa 7 mstari 14, kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema siwezi. Kwa maana ile jema nilipendalo silitendi, bali ile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama ni lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile Sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu mkubwa sana, Mtume Paulo, ambaye alimfuata Bwana Yesu, lakini bado alikuwa anatafakari juu ya mwili, alikuwa anaona mashindano makubwa sana, na alikuwa anajidhabihu. Ndio maana ukisoma nyaraka zake anaeleza jinsi ambavyo amejitolea kabisa yeye kwa Yesu kusulubisha mwili wake kabisa, yaani amejidhabihu kabisa. Naomba sana kwamba tuishi kwa Roho ndipo tuishi, yani tuishi kwa Roho ndipo tutaishi. Tukiishi kwa mwili tutakufa, hata kama tutakuwa tunaishi tutakuwa tumekufa, lakini tukiishi kwa Roho, yani tutaishi kweli kweli milele na milele. Ndugu, nasikia haya maneno, unaweza kuwa unachanganya changanya vitu vingi, uongo umomo, wivu umomo, hasira umomo, wizi umomo, usherati umomo, uzinzi umomo, yani magombano umomo na vitu vingi. Kumbuka kwamba hakuna atakayeingia ufalme wa Mungu mtu wa jinsi ile. Hakuna atakayeingia mbinguni. Naomba tusimame wakati huu. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Naomba wakati tulia mbele za Bwana, naomba tulia mbele za Bwana, tafakari. Nataka niwaambie wengi tumeshindwa, tumeufuata mwili, japo kwa tunaonekana nje kwamba tuko vizuri, lakini ndani kuna kasoro nyingi, kuna dosari nyingi, kuna mashaka mengi, kuna woga mwingi, kuna huzuni nyingi, kuna kukata tamaa, kuna kuchoka. Bwana siku ya leo anakuita wewe, anakuuliza wewe. Nami naomba wakati huu, kabla tujaenda kushiriki meza ya Bwana, naomba chunguza maisha yako. Naomba wewe ambaye unasema kweli mbele za Mungu ya kwamba naomba Bwana nisaidie, nina mashindano makubwa, nina vita kubwa katika mwili, ninaomba Bwana nisaidie, niondolee haya mashindano, maana Bwana ndiye awezaye. Nahitaji msaada wake kwa imani, na mimi nakuahidi ya kwamba Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya, kwa sababu vita ni vya Bwana. Ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwilini, tunafanya vita kwa jinsi ya rohoni. Ninaposimama mahali hapa, nipo katika vita vya kiroho, nipo katika ulimwengu wa roho, na Yesu Kristo yu hai. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana, ewe ndugu, maisha yako, ewe mwenye ndoa, unayajua yalivyo. Hebu tulia mbele za Bwana, tafakari maisha yako. Kumbuka wale wanaofuata mwili hawatairithi uzima wa milele. Baba yangu uliye mbinguni ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu usiloliweza. Na kuomba wakati Bwana, achilia neema yako ili kuleta maarifa ndani kwa ajili ya kukuisha wewe, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatujali sana. Naomba ukiwa mahali ulipo wewe.